Tuanzie hapo.
Asante sana kaka Lwambano. Kwa urahisi kabisa, kughairisha mambo ni ile hali au tabia ya kusema nitafanya kesho, kesho ikifika nitafanya kesho kutwa, kesho kutwa ikifika, nitafanya wiki ijayo, wiki ijayo, basi mimi ngoja niachane nalo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba ulitakiwa ufanye jambo lakini unaahirisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, pasipo sababu ya msingi ya kughairisha. Kwa hiyo hicho unachokuwa kikifanya cha nitafanya, nitafanya lakini hufanyi, ndo kitendo kinachoitwa kughairisha mambo.
Inawezekana kweli kwamba hakuna sababu ya msingi ama kuna sababu zipo?
Sasa sababu ya inawezekana sasa kwenye kughairisha tunasema kughairisha kwa sababu maalum sio vibaya.
Mm.
Kwa mfano, mwanafunzi anaweza akatoka darasani akawa amejifunza, lakini aliporudi kwake akawa amechoka, na badala ya kujisomea akiwa amechoka akaamua kulala ili asome baadaye. Hiyo tunasema ni strategic delaying au kughairisha kwa mkakati. Lakini kama analala tu pasipo sababu ya msingi
Mm.
huyo maana yake sasa ni mghairishaji. Kwa hiyo kama una sababu ya msingi ya kwa nini unaghairisha, hatuna shida na wewe. Lakini kama unaghairisha kwa sababu yani sijisikii leo, sijisikii, wewe una changamoto ya kughairisha.
Mm.
Mm.
Ndio.
Na hiyo sasa umezungumza kwa muktadha wa siku kwamba labda ni mtu leo kaamua kufanya hivyo, lakini mtu ana mipango yake ya mwaka mzima.
Ndio.
I mean, mwezi huu nitafanya hiki.
Au tangu mwaka 2023 unaanza, mimi mwaka huu lazima nijenge nyumba.
Eh, ndiyo nyumba miaka 5 haipo. Huyo naye vipi?
Kama kinachomfanya ashindwe kujenga nyumba ni ukosefu wa fedha, huyo sio mghairishaji.
Mm.
Lakini kama fedha anayo na bado anashindwa kujenga, anasema basi nitaanza mwezi ujao, nitaanza mwaka kesho, huyo ni mghairishaji.
Mm.
Ina athari.
Kughairisha kuna athari hasa katika uzalishaji, kwa sababu tukianza na mazingira mepesi kabisa, mwanafunzi ambaye anaghairisha kusoma, maana yake hata ufaulu wake utakuwa ni wa changamoto. Dakika za mwisho atajikuta anazima moto kwa kasi ili kuweza kupitia vitu ambavyo mwalimu amefundisha. Kwa hiyo utakuta kwamba matokeo yake sio mazuri. Lakini katika maisha ya kawaida unakuta kwamba tunashindwa kupiga hatua kwa sababu tunaweka malengo halafu tunaghairisha. Tukighairisha unakuta kwamba kama ulipanga kuweka labda akiba shilingi 360,000 kwa mwaka, unakuta kwamba hujaweka hata hiyo fedha kama akiba. Kwa hiyo athari za kughairisha ni nyingi, hapa nimeorodhesha tu mbili, lakini kwa kiasi kikubwa ughairishaji unaathiri utendaji kazi.
Mm.
Ndio.
Sema kitu kimoja nje ya hiyo kughairisha mambo. Hivi nyie wahamasishaji nyie, sema wahamasishaji wamenyoka eh? Unamsikia Elton? Yuko?
Majibu yako hapo hapo.
Elton, huwa unapata nafasi ya kupiga story na watu hivi kitaa nini?
Sana huwa nina muda nimetenga kabisa maalum kwa ajili ya kuchangamana na wenzangu.
Muda maalum huo. Yaani wewe hapo mtu akija tofauti na muda huo wewe hauwezi kuchangamana naye.
Nadra sana kuchangamana naye, hasa kama hana hoja ya msingi.
Mm. Sasa hana hoja ya msingi, si wewe ndio utamsaidia labda kama ana changamoto ya kukosa hoja ya msingi aipate.
Aha, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mm. Mm.
Sasa ili tunakubaliana wote kwamba kuna watu ambao yani wapo ili kupumzikia wenzao, yani asante, mmecheka, hiyo imewagusa.
Ndi.
Wapo ili
Kuwapumzikia wenzao. Kwa hiyo unakuta kwamba ninachokimaanisha hapa ni kwamba unakuta mtu siku hiyo hajisikii kufanya kazi, basi anaamua kwenda kwa Lwambano au hivyo kwa ajili ya kupiga story
unamaanisha nini? Kupiga stori.
Aje akupotezee muda wewe.
tu, kuja kukupotezea muda tu. Sasa
Kwa hiyo mtu kama huyo hana nafasi.
huyo hana nafasi. Lakini kama mtu akija na hoja yenye mashiko, tunafanya hivyo.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa sababu mwanadamu sio mtu wa kuwa serious muda wote, kuna wakati natoka hata mimi naenda kijiweni,
Mm.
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 nazungumza na watu, nachangamana, lakini kuna muda maalum, hasa muda wa jioni ndio nimepanga hicho kitu.
Bila shaka unakutana nao hawa ambao wapo katika kundi hili la kughairisha mambo.
Nakutana nao sana, na uzuri takwimu zinasema 50% mpaka 95% ya watu hughairisha mambo.
Mm. Mm.
Sasa kwa lugha nyepesi kabisa kwa msikilizaji wetu ni kwamba kama una watu 100,
Mm.
Mm.
watu 95 huwa wanaghairisha mambo, ni watu watano tu ndio wako salama.
Lwambano.
Kwamba mimi mambo yangu yamenyoka. Mambo yangu yamenyoka.
Wewe.
Usije kwangu hivi hivi, hauna jambo la msingi unakuja kunieleza eleza mimi.
Kughairisha.
Badilisha. Inategemea na.
Tunatokaje huko mwalimu? Asilimia hiyo 95 tunatokaje huko?
Okay, sasa namna mojawapo ya kutatua tatizo ni kulielewa, dada Sabina.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tafiti zimefanyika na wataalam kung'amua kwa nini baadhi ya watu wanakuwa ni waghairishaji sana wakati wengine hawaghairishi. Mwisho wamekuja na majibu kwamba kinachomfanya mtu kughairisha vitu au kuahirisha kufanya mambo ni ushindani uliopo kati ya maeneo mawili ya ubongo. Eneo la kwanza linaitwa the limbic system Eneo la pili linaitwa prefrontal cortex. Sasa nitaiweka katika lugha nyepesi ili msikilizaji wetu aweze kuelewa.
Mm. Rahisi.
Mm.
Tunasema limbic system ni eneo la ubongo ambalo linapenda kamserereko, mambo rahisi.
Mm. Mm.
Nikisema dada Sabina chagua kufua na kulala, unaweza kusema natamani kulala, kamserereko kuliko kufua.
Mm.
Lakini prefrontal cortex ni eneo la ubongo ambalo huwa linajenga hoja na kufanya maamuzi ya msingi. Hivyo nikikwambia kulala au kufua nguo, unaweza kusema ngoja nifue nguo kwa sababu kesho nina kipindi na nguo zangu za kubadilisha almost zimekwisha. Sasa kwa watu ambao wanaghairisha, mara nyingi limbic system inakuwa na nguvu zaidi kuliko prefrontal cortex. Kwa unakuta mara nyingi wanahamasika kutokufanya kazi au kuwajibika kwa sababu tu kuna namna fulani limbic system inawasukuma kutokuwajibika. Kwa hiyo tukiweza kuelewa sayansi hiyo, maana yake itakuwa ni hatua ya kwanza kuweza kujisaidia katika matatizo haya.
Mm. Mtu anaweza akajisaidia mwenyewe kupitia akielewa hicho.
Akielewa hicho. Kwa nini?
Mm.
Akishajua kwamba kinachonifanya nighairishe ni limbic system, anaweza atakaiambia akili yake, we limbic system, hebu niache, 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 nina malengo yangu makubwa, sitaki unikwamishe.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukaanza kuikataa ile hali ambayo ina kwa asili unayo mwilini mwako au akilini mwako.
Hivi hivi Elton, kwamba malezi hayaingii kwa sababu ya watu kuahirisha ahirisha mambo.
Ndio. Naam. Asante sana kwa swali zuri. Sasa ili kujibu swali hilo, napenda pia niwapitishe katika tafiti zilizofanyika na wanasaikolojia wawili, Joseph Ferrari na Thomas Sickle.
Mm. Mm.
Wao katika tafiti zao wamebobea sana katika eneo hili la ughairishaji.
Mm.
Mm.
Walibaini kwamba kuna makundi matatu ya watu wanaoghairisha. Kundi la kwanza ni wale wanaogopa kuanza. Hivi nikianza alafu nikakwama itakuwaje? Kwa wanakuwa wanasubiri subiri kwa sababu hawana uhakika kama wana uwezo wa kuanza jambo fulani.
Mm.
Lakini kundi la pili ni wale ambao hawana uhakika na jambo. Mtu anajikuta kwamba hajafanya kitu kwa sababu bado anafikiria, sijui nifanye hivi, sijui nifanye hivi, basi ngoja niache, nitaamua baadaye kwa sababu hiyo. Lakini tuna kundi la mwisho ambao wao wanaghairisha kwa sababu wanapenda kufanya vitu dakika za mwisho. Yaani kufanya vitu dakika za mwisho, anapokuwa akifanya kwa ile kasi anajihisi furaha, kwa Kiingereza tunasema thrill. Kwa hiyo wanaona wow, sijui nafikiri kitu mnakijua kwamba ukifanya kazi kwa pressure kuna kwa
Mm.
Mm.
kufukuzana na muda huo kuna vibe fulani linakuwepo.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio mzuka
Mzuka unaitwa mzuka.
Na ni kweli ukifanya kazi katika hiyo deadline unaweza ukafanya vizuri zaidi?
huo. Unaweza kufanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya ukikosea huna nafasi ya kurekebisha.
Mm. Kwa sababu muda umekwisha.
Sasa ameniuliza swali kuhusiana na malezi.
Mm.
Hawa ni akina Thomas Sickle na Joseph Ferrari walichokisema.
Mm.
Mimi je, ninasema nini baada ya kuzungumza na watu wengi, kwa sababu huwa ninachangamana sana na watu na ninaelimisha sana kuhusu mambo haya. Nimegundua kwamba watu wengi wanaghairisha kwa sababu ya mazoea tuliyojengewa tangu utotoni. Yaani ulizoea kwamba unashindwa kufanya kitu fulani, hakuna anayekuwajibisha au kukwambia kwa nini hujafanya. Kwa hiyo unakuta imepita tu, funika kombe mwanadamu apite.
Mm.
Ile kidogo kidogo inafika sehemu yanajengeka mazoea na mwisho zinakuwa tabia zetu kwamba tunaghairisha mambo. Mtu ukimwambia fanya kitu, jambo la kwanza mwili wake unamsukuma kutokulifanya leo, bali alifanye kesho au siku zijazo. Kwa hiyo malezi yana mchango sana tu katika swala zima la watu kuwa na tabia ya kughairisha mambo.
Ah, bwana.